Hali hiyo inaonyesha kuwa asilimia 20 ya makontena 23,000 yanayoingizwa bandarini kwa kipindi cha miaka 6 yanaingiza bidhaa hizo chakavu. Akifungua mkutano wa wadau wa uingizaji na usambazaji wa vifaa vya umeme na elektroniki, Kaimu Katibu Mkuu Wizara ya Biashara, Viwanda na Masoko, Dr. Saidi Sefu Mzee amesema kiwango hicho ni kikubwa, hivyo ni lazima kuzingatia usalama wa watumiaji na kulinda mazingira pamoja na kuzingatia kuingizwa bidhaa hizo mpya za aina hiyo. Dr. Saidi ameomba wafanyabiashara na wananchi pamoja na wadau wote kutoa ushirikiano ili kunusuru janga hilo la uingizwaji wa bidhaa chakavu za elektroniki.
Usalama wa watumiaji wa bidhaa hizo na mazingira ya nchi pamoja na kuzingatia ubora wa bidhaa mpya za aina hiyo zinazoingizwa nchini. ZBC kwa upande wake inakusudia kuanza ukaguzi wa bidhaa hizo kwa kutumia mfumo yake miwili ya ukaguzi, yaani ukaguzi kabla ya bidhaa hizo kuingizwa bandarini na ukaguzi baada ya bidhaa hizo kuingizwa bandarini.
Afisa udhibiti ubora ndugu Hashim Ali Hamisi kutoka Taasisi ya Viwango Zanzibar amewataka waingizaji wa bidhaa hizo kuacha kuchanganya bidhaa za elektroniki, vifaa vya hospitali na vyakula, kwani kufanya hivyo ni kuathiri afya ya binadamu.
Kwa wale wafanyabiashara ambao pengine hawana technical capabilities ya kwa vifaa hivi vya umeme na elektroniki, mnashauriwa muwe na watu ambao ni technical, mtu ambaye ana ujuzi wa hivi vifaa na ana uwezo wa kuvipima na kuangalia vinafanya kazi na kiko salama.
Washiriki wa mkutano huo wameiomba wizara husika kuweka mikakati maalum kwa mizigo inayoingizwa uwanja wa ndege na bandarini ili kunusuru afya za watumiaji.
Na kwa sisi watu wa custom, bidhaa zinazokuja zinakuja nyingine containerized, na kwa upande wa airport tunakuwa kuna air freight cargo na zile ambazo zinakuwa ni passenger baggage, kwa maana anakwenda tu mwenyewe ananunua bidhaa, anapanda kwenye ndege, kuna allowable kilo ambazo anakuwa anapewa. Sasa je, katika mizigo kama hii, maana yake pengine labda ule ukaguzi wa baada ya kufika mzigo.
Mkutano huo umefungwa na mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Viwango Zanzibar ndugu Khatibu Mwadini Khatibu na kuwaomba wadau kutoa ushirikiano na taasisi, kwani biashara inakuwa siku hadi siku na kuongeza uchumi wa nchi. Mada mbalimbali ziliwasilishwa katika mkutano huo. Nikiripoti ni Hamisi Wali, ZBC.